Kutokana na sintofahamu iliyopo nchini na majibizano ya lawama yakiendelea kushuhudiwa humu nchini, katika kaunti ya Kilifi hapa tumeweza kuzungumza na baadhi ya wakazi na hizi tu ni baadhi za hisia zao.
Kulingana na majibizano haya ambayo yanaendelea baina ya Raila, Uhuru na Ruto, haya ni kama yanatu affect sisi wananchi. Kusema kweli, sisi wananchi tulichagua viongozi ili watusaidie, na kulingana na vile ilivyokuwa, kama umeshindwa ni ustep down, ili sisi wananchi wa kawaida tuwe tutaangalia yale maendeleo ambayo tuliahidiwa tuwe tutayapata. Lakini kama ninyi tayari mnajibizana, sisi wananchi wa kawaida tufanye nini?
Juu ya majibizano ambayo yanaendelezwa na viongozi wetu wakuu wa kisiasa. Ukweli ni kwamba majibizano ambayo yanaendelea kwa sasa si mazuri sana kwa ustawi wa taifa letu na uchumi kwa ujumla na mwananchi wa kawaida, kwa sababu wakati uliopo ni wakati mgumu sana kiuchumi na mwananchi wa kawaida anategemea kuingiliana kwa viongozi.
Viongozi wanapolumbana pale juu, mwananchi ndio anapata shida, kwa sababu dhumuni la kuchagua hawa viongozi ni kwa sababu watufanyie kazi. Sasa inabidi kazi haiwezi ikafanyika kwa sababu kila mmoja anang'ang'ana jinsi atakavyojibu mwenzake.
Kulingana na wakazi katika kaunti hii ni kuwa hali hii inaendelea kuathiri uchumi wa nchi pamoja na wananchi wa kawaida. Kwa sasa baadhi ya wakazi hao wanaitaka serikali au viongozi hao kuja pamoja ili kuelewana katika kusuluhisha mambo tofauti tofauti.
Nataka kama hamuelewani, mshikane, muende chemba ili muzungumze, mshikane, halafu muyamalize huko huko. Sisi tunangojea huku ni maendeleo. Sasa wapatieni nafasi wale ambao wamepata ule uongozi ili wajaribu kusaidia sisi wananchi. Lakini ikiwa namna hii mtatuumiza, hatutafika popote. Sasa itabaki hiyo kelele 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 kila wakati na hakuna chochote kitakachofanyika.
Wanapoendelea kulumbana, wananchi kwanza chini tunagawanyika, jambo ambalo limerudisha taifa letu nyuma sana miaka ya awali. Kwa hivyo viongozi watafute njia bora ya kusuluhisha tofauti zao.
So inakuwa vigumu kwa mwananchi wa kawaida kuendelea na hata taifa zima kuendelea kwa sababu ya hawa viongozi. Pia inaleta mshawasha kwa mwananchi wa kawaida, pia hata inaweza changia hata vita.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Naam, tumeweza kupata maoni kutoka Kilifi na Roba Liban. Tunakuja hapa katika awamu yetu ya kumalizia, manake ni mengi ambayo yamezungumziwa na nashukuru kwamba tumeweza kuyazungumzia kadri ya uwezo wetu akatuweza kumaliza, lakini tumalize swala zima hili la ushuru, na ukiangalia ule mswada ambao kiongozi wetu Cherargei alikuwa anaupa kipaumbele, na watu wakasema kwamba anazungumzia waliopita, na inamaanisha hata kama walio madarakani pia na wao ile siku ambao watakuwa hapo madarakani pia nao watalazimika waweze kulipa. Kwa hiyo hakuna siasa hapa, kwa sababu hata waliopo hawezi ongoza milele. Ipo siku na wao watakuwa wako madarakani na sheria ile itatumiwa kwamba nao pia waweze kulipa. Mbona imekuwa ni nongwa sana anapokuwa anasema kwamba angependelea kwamba hili lifanyike kuanzia sasa, ama muda wa mswada wenyewe ndio ambao umeleta?
Kakangu, mbona kakangu hujataja kwamba kuna yale mengine aliyaongelea baada ya ile swala la ushuru? Kwa sababu alisema tumnyang'anye nafasi fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaona kwamba kuna swala la yeye kutumia nafasi hiyo kuweza kuwapatia hawa wengine hela ambao wanafanya maandamano. Swala la ushuru ni muhimu kwa taifa na lazima wote tuweze kulipa ushuru. Lakini kuna mikakati na kuna njia mwafaka za kupambana na swala la kuhakikisha kwamba kila Mkenya analipa ushuru. Lakini kurejea kwenye historia kusema kwamba fulani hakulipa basi tutabadili sheria, na tunaona malumbano yaliyopo, tunajua kwamba kuna njama fiche ya kutaka kuona kwamba utamdhalalisha ama utamdharau ama kumdhulumu rais aliyeondoka mamlakani. Na sisi wote tunaelewa kwamba kiongozi yote ambaye anaweza kuwafanyia Wakenya kazi lazima apewe heshima yake, kwa sababu alikuwa na muda wake na akatufanyia yale ambayo tulifanya. Ikiwa wako na nia nzuri upande wa swala hili, basi wangepanga mikakati yao kwa siku za usoni, kwa sababu hata hii sheria ikipitishwa leo, kumbuka sheria huwa hairudi nyuma. Sheria ikishapitishwa inamaanisha itawekwa siku ambayo itaanza kutekeleza ikienda mbele, ambapo naona wakati huu pengine kuna njama fiche. Lingine, ninaguzia swala hili kwa sababu naona kwamba swala la ushuru ni diversionary, ni kuepuka masuala ambayo Raila Odinga ameweza kuleta, ambaye ni electoral justice ambaye anatafuta.
Na naona kwamba swala hili la ushuru limeletwa tu pale kujaribu kutukanganya na kufunika, kwa sababu inatakiwa washughulikie masuala ambayo yako mbele, na masuala yako mbele ni kwamba wanalalama kwamba mambo tuliyofanya pale Agosti haikufanyika kwa njia ya usawa. Swala la ushuru litaita, kwa sababu kuna mikakati ambayo asasi za serikali zinatumia kutafuta ama kuhakikisha kwamba ushuru umelipwa, basi watumie nafasi hiyo na asasi hizo wafuatilie wale ambao hawakulipa. Lakini swala la Kenyatta na Moi tafadhali tuliache.
Tuweze kuliacha na mtwende kwa Koriba na kauli yako kumalizia kabla nirudi na wenzako hapa. Peter, malizia kauli yako kwa sekunde kadhaa na Meshack Odede pia.
Rashidi, mimi nataka kusema hivi, kulipa ushuru ni kujitegemea. Kulipa ushuru ni lazima, si ombi, kwa sababu kuna vitu unanufaika kutokana na biashara ambayo unaifanya. Ndugu yangu pale amekuwa akiongelea, anasema rais amesema mimi nalipa ushuru, lakini yeye ana wasiwasi. Kwa nini anasema yeye analipa? Je, wale wamemzunguka wana uwezo wa kulipa? Ndio sasa hapa ndio inakuja shida. Je, ili baraza lake la mawaziri atawaweka karibu kuwa rafiki zaidi ili wasiweze kulipa ushuru, au kuna mbinu gani atatumia kujua watu hao watalipa ushuru? Mimi nafikiri kila mfanyabiashara katika nchi ana pini namba, na hii pini namba ndio tunayoitumia kulipa nayo ushuru, kwa sababu wanakujua una biashara ya namna gani na uwezo gani, ukubwa kiasi gani. So kila mtu katika nchi hii alipe ushuru, kwa sababu usipolipa ushuru, miaka inayokuja kama si wewe umelipa au umekataa kulipa, ina maana kizazi chako kitalipa.
Naam.
Kitalipa vipi? Tumeona wale wengi walikuwa hawalipi ushuru, wameondoka saizi hawapo, mali zao zote saizi zinatawanyika. Zinatawanyika kwa nini? Ulikuwa hulipi ushuru. Lakini kama ungekuwa ulikuwa unalipa ushuru, haki yake serikali ipate haki yake, mali isingeweza kutawanyika inavyotawanyika saizi. Sitaki kumtaja ni nani, lakini Wakenya wanajua ni nani. Mali yao imetawanyika kwa sababu na ina familia, si kwamba hakuna familia, vijana wapo, kwa sababu walilibia taifa, sasa wanabeba mzigo.
Naam, Meshack Odede, kauli yako ya mwisho kwa sekunde kadhaa maana muda umeshaisha.
Ningependa kusema kwamba viongozi wetu wa kisiasa ambao wamepewa jukumu na mamlaka kuongoza nchi yetu waweze kuwa consistent kwa Kiingereza. Shida ambalo tunalo hata katika jambo la ushuru na mambo ya ufisadi ni kwamba pengine leo niko hapa, kesho niko mahali upo, alafu sasa naongea mambo tofauti. Tukiwa consistent ingekuwa rahisi sana, kwa sababu mtu angeweza kusema kwamba wakati juzi ulikuwa pale ulisema hiki ni kizuri, mbona sasa hivi unasema ni vibaya? Sasa hivi rais amekuwa na ule kiongozi mwingine kwa muda wa miaka 10 na hakuona kwamba huyo kiongozi hakuwa analipa ushuru. Sasa hivi amechukua mamlaka, anaona kwamba huyo kiongozi hakuwa analipa ushuru. Sasa hapo ndio consistency inapotea, alafu sasa ile uwezo wako wa kukabiliana na kutolipa ushuru inakuwa sasa inapelekwa katika kona ya kisiasa.
Naam, Peter, sekunde 30 tu.
Juu kando na ama zaidi ya hisia zangu za ushuru ni kusema ya kwamba kuna watu wengi ambao wako na pesa ama wanadaiwa na KRA. Hiyo ni haki, bora wameenda kwa KRA, wamesikizana ya kwamba watalipa namna hivi. Ya pili, jambo kuhusu electoral justice ya mwaka uliopita ni jambo ambalo huwa linaongelewa kwa mikutano, ni kusema kwamba tukirudi hapo, si tutasema ni sawa turudi, lakini tuanzie form 32A kwa polling station. Na ya tatu kumalizia, wakati rais na deputy naibu wake wanaenda kuongea, si kujibu Raila, ni kuelezea Wakenya ukweli wa mambo, ndio pia Wakenya wasichanganyikiwe. Si vibaya kusahihisha ile mambo inaongelelewa, because pia tunajua Raila ukimwachilia anaweza mambo inaweza enda ikuwe mingi kwa hii dunia. So lazima rais anasema hapana, haiko hivyo, iko namna hii, na tunaenda tunataka amani. Rais ako committed kutumikia kila mtu ambaye ni Mkenya wa Kenya.
Sasa. Na Mombasa sio nipa sekunde 30 kwa sekunde 30 tumalizie.
Kwangu nimaliza kwa kusema hivi, ni muhimu tuheshimu sheria na tuweze kuitekeleza sheria mpaka pale mwisho, tusiweze kuwapakua.
Semi kitu. Sekunde 30.
Mimi mwisho nitasema hivi, Wakenya wajue tuna rais na rais ni Ruto, hakuna rais mwingine, kila mtu ajipe shughuli.
Na msiseme kitu, sema kwamba hizo ndio kauli zao za mwisho. Asanteni sana kwa kuja. Meshack Odede, naona kwamba natabasamu na kauli ya Edward Rioba.
Asante sana.
Asante sana Daktari Peter Mbae kwa muda wako. Asante sana Daktari Chetulika kuja studioni kuweza kutuelimisha. Asante pia vile vile Bwana Edward Rioba. Mtazamaji, kufikia hapo tunakamilisha. Alikuwa ni mseto tu wa hoja tofauti tofauti, angalau ile hadhira ambayo inafuatilia Sema na Citizen pia ipate ufafanuzi wa kina kuhusiana na yale ambayo yanaendelea, na nashukuru kwamba jopo limetenda haki. Cha msingi ni kwamba mdogo mkubwa, heshima kitu cha maana zaidi. Heshima haiji tu kwa salamu na mamkizi, heshima inakuja kwa jinsi ambavyo tunasemezana. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.